Zayoma Online TV tukiwa katika kiwanda cha Kibidula, kiwanda kinachozalisha vijizuu mbalimbali ambavyo vinapatikana. Ni kiwanda pia ambacho kinamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni kiwanda kilichosheheni vifaa vizuri, vifaa vya kisasa vinavyotengeneza vijizuu na vitabu mbalimbali vidogo ambavyo vinaweza kuongoa roho za watu. Na vinachapisha vizuri sana, na ninapenda na ningeomba watumiaji na hata ambao sio Adventista wa Sabato tuweze kupokea vijizuu ambavyo vinatoka katika kiwanda hiki. Kinachapisha vizuri, vifaa vyake vimewekwa katika mpangilio mzuri na wafanyakazi wake ni wachache tu, lakini wanafanya kazi nzuri ya kutoa machapisho haya ambayo yanaturejesha karibu na Yesu kupitia kiwanda hiki. Pia kiwanda hiki kipo chini ya chuo cha uinjilisti Kibidula. Ukitaka kuwa mwinjilisti basi fika katika eneo hili, kuna ujuzi mbalimbali na kuna mafunzo mbalimbali yanatolewa hapa ikiwemo na kuchapisha vijizuu hivi. Ni Zayoma Online TV, don't plan to miss. Kwa siku mnaweza mkafanya kazi kuchapisha hivi vijizuu vingapi kwa siku?
Kwa siku inaweza ikachukua kwa mashine moja, kwa sababu kwa saa moja inachapa karatasi zinaweza kupita 100. No, sio kwa saa, kwa dakika moja inaweza kupita karatasi 100. Halafu kwa hivyo kwa siku tunaweza kuchapa karatasi hata 5,000 ikiwa mashine zitaenda bila kukwamakwama, 5,000 zinafika.
Na humu mashine zote anakaa mtu mmoja au inakuwa ni watu mbalimbali? Huyu anakaa mashine hii au mwingine, au inakuwa ni mtu mmoja?
Tupo wa 4 ambao tunafanya kazi. Sehemu iliyo kubwa kwa humu ndani ni hivi tu, labda kama una maswali sehemu nyingine kwenye mashine hizo.
Ni hii. Na umeme mnaotumia humu ni umeme wa aina gani? Kwa sababu tumepita kule kote hatujaona nguzo za umeme. Kwa mimi nilipopita sijaona nguzo ya umeme, lakini sasa sijafahamu umeme gani mnaotumia hapa, wa maji au ni sola au ni umeme wa kawaida?
Ni TANESCO.
Ni TANESCO, okay.
Kwa ni hii haitumii so, hii inatumia sola, ndio maana umeona hata kuwasha imekuwa naniliu. Hizi zingine ambazo sijaziwasha zinatumia umeme wa TANESCO.
Wa TANESCO. Aha. Asante.
Hapana, vitabu hatuchapi hapa, ila yupo huyo kiongozi wetu ambaye anatuongoza, yeye anafahamu zaidi namna vitabu anakovitoa, lakini hatuchapi ndani ya campus huo.
Na matilio haya mnayochapia mnayapatia wapi?
Haya material yanapatikana Da. Kuna vifaa vinaitwa plate vipo hapo, ambayo ndio inaitwa plate.
Okay.
Kwa hiyo hii maneno yanadisainiwa kwenye kompyuta, afu baada ya hapo inatumwa hii hapa Da.
Aha. Kishatumwa basi maneno yanakaa sawa.
Yanakaa sawa, ikija hapa yapo sawa. Sisi tunachofanya tunaiweka katika size hii tunayoitaka, tunakata, tunaikata pande zote 4, alafu manake tunaipima hapa.
Aha. Nadhani ni kazi ya ajabu ambayo mmebarikiwa na Mungu azidi kuwabariki zaidi na watumie zaidi, msiumie, muendelee kutuchapishia vijizuu vingi zaidi.
Ukija kupiga mahesabu ukilinganisha na vile tunavyochapa na mahesabu vipo tofauti. Kwa hiyo tumeshusha bei chini zaidi. Kwa hiyo kusema kwamba itakuja sijui huko mbele Mungu akisaidia.
Kwamba mkiweka hizo facilities za kufanya hivyo gharama zitaweza zikawa juu.
Hapana, kwa sasa tu gharama ziko juu, ila sasa yani tuseme makanisa kiujumla hawanunui kwa sababu bei wanaona iko juu zaidi. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Utashangaa kwa mfano mwaka jana tulijaza makontena yote hayo unayoyaona huko nje tulijaza. Hakuna anayekuja kununua, mpaka kiwanda tukafunga, mpaka vilivyokuja kuisha kwanza ndipo tukaanza tena. Kwa hiyo changamoto zipo.
Tuongeze kwenye Na pengine mnauzaje
Ndio. Box linauzwa 150,000.
ambalo linakuwa na
Linakuwa ndani lina zile package zina vidude vile vinakuwa 100, sijui hata vile vijizuu vinakuwa 100, ambapo ndani ya box zile bando zinakaa 80. Hapo vipo vinakaa 100, ila kwa hiyo sijazani kama imepimwa, umeichukua wapi sijui. Hiyo haijapimwa ikamilike, ndio maana unaiona ipo chini. Ndio.
Hapo vinakaa
Afu ndani ya box vinakaa 80, inakuwa 150,000.
bei ndogo.
Labda kingine mwalimu, kingine Hizi mashine zina uwezo wa kuchapa vitabu kama endapo labda ingekuwa si changamoto zingine, inaweza ikachapa vitabu.
Ndio. Kwa sababu tuliwahi kuchapa vitabu ambavyo vilikuwa ni vidogodogo vya Waislamu, sijui kama mliviona huko, ila vilikuwa vidogodogo, vilikuwa na peji kama 5 ngapi.
Unafikiri
Kwa uwezekano upo.
Jamani, tuombe. Baba yetu mwema, asante sana, umetufikisha katika kiwanda hiki na tunashukuru ya kwamba aliyetumwa kutuelekeza ni Priska. Ana utaalamu wa kutosha, ana maelezo yanayotosheleza, ni mwepesi, hata ameonyesha baadhi ya mashine namna zinavyofanya kazi. Ametupatia na changamoto zinazokikabili kiwanda hiki. Sasa Baba, tunakusihi sisi kama wajumbe uliotuleta mahali hapa, utusaidie tuweze kuwa watumishi wema na wajumbe wema tutakaoenda kukisema vyema kiwanda hiki. Bidhaa zinazozaliwa hapa zikasambae makanisani, na hivyo kukifanya kiwanda hiki kuendelea kuwa na nguvu za uzalishaji. Binti huyu amekuwa mwema kwetu, ameacha maandalizi mbalimbali ambayo angefanya ili tukuja kutuelekeza. Kile kilicho chema ambacho Mungu wetu kimpatia na yeye atafurahi na kuikumbuka siku hii, ukamjalia kukipata. Kama ni mshahara au analipwa vyema. Inapokuja kwenye kupanga matumizi yake, fanya yapange na akabaki na faida. Na kwa kuwa ni binti, ni msichana, yuko na mtu fulani anayetakiwa kuwa mume kwake, mletee binti huyu, umuunganishe naye, umfanye kuifurahia siku, mwezi, mwaka na miaka. Neema yako itoshe, ndivyo tunavyoomba na kushukuru, ni kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Hawa ni wanatimu tukiongozana nao kufika katika sehemu ya Kibidula na kuangalia kiwanda cha kinachochapisha machapisho mbalimbali ya kiinjilisti. Kuna kwaya ya Hope Voice hapa na magari hayo yanayoondoka ni wachungaji pamoja na mchungaji wa mtaa wa Pipeline akiwa ametuongozea msafara huu. Hii ni Zayoma TV. Fatana nasi kuendelea na utalii mwingine katika kituo hiki cha Kibidula. Asante. Tulikuwa katika Printing Press.
tumebahatika kupata ugeni toka Dodoma ambapo tumeongozwa na ni waimbaji wengine wanakuja hapo. Ya, lakini pia nimeongozana na wachungaji. Mchungaji kiongozi naona hajafika bado. Anapiga simu hapo. Basi utambulisho mwingine atakuja kuufanya, lakini tulikuja hapa kwa ajili ya kuja kuangalia shughuli zinazoendelea hapa. Wengine ni wenyeji, lakini wengine ni wageni. Ya, mimi unanipata vizuri. Ya. Asante sana. Sasa kwa sababu ndio hivyo tumekuta mmeshafunga na nini, tukaona basi waangalie tu hata kwa nje. Asante sana. Asante sana. Lakini wakati mwingine tutakuja basi tutapata fursa ya kuangalia ndani humo kazi zinavyofanyika na nini na kila kitu. Ni kweli. Ya. Asante.
Baba za jioni.
Nzuri.
Samahani, ili eneo ndio linafahamika kwa jina gani katika maeneo haya ya eneo hili la Kibidula?
Kibidula.
Ndio, hili ni eneo gani? Maana tumetoka kule eneo limeandikwa printing place, ambao wanachapisha. Kule tumetoka kule wanakochapisha.
Kule ni printing place.
Sasa hili eneo linafanya kazi gani?
Hapo hii kwa mambo ya parking, paki parachichi.
Ya paki.
Ndio, ndio.
Aha, kupaki maparachichi, sio vitabu wala nini, ni kupaki maparachichi.
Ni parachichi.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo huku mnapanda miche, mnaotesha miche na baadaye ikishakuwa mnaipanda tena sehemu.
Ndio. Ndio.
Alafu ikikua yale maparachichi ndio mnayachukua mnayapaki.
Na paki na kuuza kwa wateja.
Aha. Naona hapa kuna 1C, kuna 2C, kuna 3C, kuna 4, 5, sijui hizi zina maana gani?
Ndio. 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 Hii hapa ina maana kwamba hiki kitaru ni namba 1 C.
Ndio.
Ndio. Na kile ni namba 2 C. Vile vile vinaendelea mpaka 50 mpaka 200.
Namba 1C na namba 2C kuna utofauti gani mpaka msianzie namba 1, namba 1A mpaka mkaanzia namba 1C?
Yani kutegemeana ploti kwamba namba 2 C, namba A C, hivyo hivyo.
Na mstari. Kwa hiyo havina utofauti.
Hakuna utofauti.
Ni aina moja.
Ni aina moja tu.
Okay, asante.
Na huu mche hapa ulivyooteshwa Ndio umefikia awamu hii ya kugraftiwa, bado kupelekwa shambani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii inaitwa grafting.
Aha.
Ndio, hii imeshagraftiwa.
Sio budding.
Grafting na budding sawa, vitu vinaenda na vyote sawa kwa pamoja.
Ni kitu kile kile.
Ni kile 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 tu.
Kwa hiyo hapa naweza nikauchukua huu mche tayari kwenda kuupanda.
Hapa bado ambayo iko tayari kwa kupandwa iko kule.
Aha. Ehe. Ipo kule katikati.
Ndio.
Tunaweza tukaiona kidogo hiyo miche iliyopanda.
Ndio, naiona.
Basi twende.
Hii hapa bado haijagraftiwa. Okay.
Aha. Kwa hiyo ikiwa hivi haiko tayari kupandwa bado mpaka majani haya yawe yametolewa.
Hii bado haijagraftiwa. Yaani huu bado hauko. Wakati wana graft wanatoa hivi, wanatoa hivi, afu wanakata hapa, wanapasua, ndo kuna vikonyo wanaenda kuchukua kwenye miche ambayo iko tayari.
Iko tayari imeanza kuzaa.
Iko tayari kwa kuzaa, ndo wanakuja wanaunganisha hapa.
Wanaunganisha.
Hapa wanakata hapa, afu wanapasua, afu ndo wanapachika ile, kuna gundi, unagundishwa hiyo, unaona karatasi nyeupe hiyo.
Alafu
Ndio.
aha. Basi twende tukaone hiyo miche ambayo iko tayari kwa ajili ya kupandwa.
Fanyia budding una maana gani kwamba itatofautiana nini na hii ambayo haijafanyiwa budding?
Yaani huu hapa bado ukiupanda hivi unachelewa muda mrefu sana kuja kuweka matunda. Kwa hiyo huu hapa, yani hiyo mbegu ni tunda lile ambalo ni ya zamani. Kwa hiyo hapo yani wameuwezesha ili uwe wa kisasa zaidi. Hapo
Mnafanya budding mche mmoja peke yake mnafanyia budding.
ndio.
Lakini budding, kuna mimea ambayo inafanyiwa budding.
Parachichi.
Parachichi haifanyiwi budding, yenyewe ina draft. Kubadi ni kangozi fulani, yaani ngozi ya mmea unaitoa tu kidogo, halafu nyingine unabadilika tu pale pale, hiyo una badi. Lakini kudraft ndio kupasua juu, halafu unaweka una draft mimea mingine.
Ninaona kuna kama mipira huku juu.
Lakini mingine
Hii ni nini? Hii kama ya.
Hii ni kumwagilia. Naweza nikafungua tu hapa maji
Aha. Hebu tujaribu tuone kama itafunguliwa.
ila angalia kunyeshewa na mvua, maana ikijaa.
Ehe, anaelewa. Sogeeni jamani. Kweli?
Inaanzia kule.
Inaanzia kule. Kama unavyoona mtazamaji wa Zayoma Online TV, ni miche ya miparachichi inamwagiliwa na mabomba yaliyofungwa kwa juu. Aina gani ya maajabu ya miparachichi hii? Hizo zinaitwa sprinkler. Hiyo ni mabomba ya umwagiliaji yanaitwa sprinkler. Bomba linafunguliwa, maji yanamwagilia miche ya miparachichi ambayo bado haijawa tayari kwa ajili ya kwenda kupandwa. Sasa unajisikiaje jioni ambayo jua linaenda kuzama la Sabato, alafu unakutana na uumbaji wa Mungu ambao ni wa ajabu kiasi hiki?
Cha kwanza najivunia kanisa la Waadventista wa Sabato Kibidula kwa mipango mizuri walio nayo na namna wanavyoweza kulibariki kanisa lote la Tanzania. Tunaweza kufungua mashamba ya miparachichi.
Amina, na imani utaondoka na miche kadhaa ya miparachichi.
Yaani nitaondoka nayo, lakini pia kule South Nyanza tuna mashamba katika maeneo makubwa matatu, tuna Habia, tuna Suru na kuna maeneo ya kule Magu. Tutafanya kitu kizuri. Hatuwezi kulaza damu, tutafanya.
Asante sana Pastor. Teddy, tukiwa tumetoka kuangalia miche ambayo bado haiko tayari kupandwa, sasa tunataka tuangalie kwa kiasi kitu kidogo miche ambayo ipo tayari na iweze ikachukuliwa ikaweza kupandwa na kuzaa vizuri. Kwa ushauri tu, miche ambayo inazaa vizuri ni ile ambayo tayari imeshatolewa majani, na ile ambayo haijatolewa majani vizuri na wala haijafanyiwa grafting ni ndio miche ambayo inachelewa kuzaa na kuweka matunda, lakini miche ambayo tayari imefanyiwa grafting ni miche mizuri. Okay, hii ni miche ambayo iko tayari kupelekwa shambani.
shambani.
Ndio. Na ubebaji wake unakuwaje? Unabeba tu hivyo kawaida.
Ndio.
Ha.
Ukifika shambani umeshaandaa shimo lako liko tayari kwa kupandwa, unabomoa tu hii hapa, hii mfuko huu tayari unaweka kwa shamba.
Unaweka kwa shamba na mbolea.
Mbolea unaweka spedi 6 kwa shimo moja. Ndio.
Na ukuaji wake mpaka inafika hatua ya kuzaa na kuweka matunda makubwa mazuri inakuwa na miaka mingapi au miezi mingapi?
Miaka 2.5 kwa hapa Kibidula.
Miaka miwili na nusu kwa hapa Kibidula.
Ndio.
Aha, lakini kwa sehemu nyingine inaweza kachukua siku ngapi au
Miaka 3 na kuendelea.
lakini kwa hiyo tunaamini miche ya Kibidula kwa sababu inazalishwa na Waadventista wa Sabato na mnalima Kiadventista inachukua miaka miwili na nusu.
Na Kibidula miaka 2.5 hadi mwaka 1.5.
Kwa nini usipange kuchukua miche hii ya inayopandwa Kibidula?
Nilikuwa nauliza kufanya hiyo budding na grafting Inategemea na species, yani species zinakuwa zinategemeana. Yani kwa mfano naweza nikachukua limao na mchungwa nikafanya budding, ikawezekana. Hii naweza nikafanya budding na yani nikachukua species gani nikachanganya na parachichi.
Limao hatujajaribu, lakini sijajua wataalamu kwa sababu wapo wataalamu zaidi.
Hii miche yote ili eneo lote iko tayari kwa ajili ya kupelekwa shambani.
Iko tayari kwa shambani
Aha, na mche mmoja mnamuuza kwa bei gani?
kwa shilingi 6,000
6,000 mche mmoja kwa huku Kibidula.
mche mmoja kwa huku Kibidula,
Lakini sehemu nyingine mmeshafuatilia ni shilingi ngapi?
3,500.
3,500.
Ndio, kwa sababu haiko imara, haiko yani nzuri kama hii.
Aha.
Haiko.
Aha, kwa sababu hii imeshafanyiwa drafting na iko vizuri kwa ajili ya kupanda. Umetueleza kwamba drafting, miche iliyofanyiwa drafting ni grafting ya inazaa vizuri zaidi ya ile miche ambayo haijafanyiwa grafting.
Grafting vizuri zaidi grafting, ndio.
Kwa hiyo ni maajabu kwa kweli, tunashukuru sana.
Na ambaye miche ambayo haijafanywa grafting inakuwa ni mirefu zaidi kwenda sana juu
Aha, lakini uzaaji wake unakuwa ni kiwango kidogo.
kiwango kidogo, na matunda yanakuwa sio, hayana kiwango kile cha kuuza Ulaya na hapa Tanzania.
Aha. Aha.
Na
Pasta yuko hapa nahisi ana jambo. Karibu Pasta.
Mimi binafsi ninapoona kwamba kuna shughuli hii nzuri inafanyika na watu wa Kibidula, napata tu changamoto kwamba hivi habari hizi wamezisambaza kweli zinajulikana vizuri? Kwa hiyo tunawatia moyo wasambaze habari hizi zijulikane ndani ya makanisa ya Waadventista wa Sabato ili
Amina.
nafikiri
waje wazinunue.
Amina.
walio wengi wamejifunza zaidi kuja kujifunza zaidi hapa Kibidula, na walio wengi wanachukua miche sana hapa Kibidula. Ndio.
Na mnamwagilia kwa masaa mangapi? Naona mabomba yameshafunguliwa tayari. Ni baada ya masaa mangapi alafu mnafunga mabomba?
Baada ya masaa 3 unafunga.
Mnafunga mabomba.
Ndio.
Aha, na umwagiliziaji ninaona ni ya kijani kwa kweli, haijapauka kama ile miche mingine ninayoiona.
Hapana. Ndio.
Kwa kweli miche hii, asante sana.
Karibu sana. Mnaweza kuona miche ambayo iko tayari kwa ambayo imeshapandwa na ambayo ina miaka 3 tayari, iko tayari kwa kuvunwa.
Aha, kwa imeshapandwa tayari. Aha. Asante. Dokta, na unatufundisha katika makambi haya ya mtaa Pipeline kula matunda. Sasa na kuna miparachichi huku. Inakuwaje? Hebu tuambie.
Kwa kweli hii ni faida kwanza. Nimefurahi kufika mahali hapa na kuona miche hii mizuri ya parachichi. Parachichi ina faida nyingi katika mwili wa binadamu. Kwanza parachichi, unajua kuna viungo vya binadamu, kuna kiungo kizuri sana kina shape kama shape ya parachichi, tunda lake, yani mbegu yake ya ndani. Unajua kuna baadhi ya Mungu alivyotengeneza mwili wa binadamu, kuna baadhi ya viungo kwenye mwili wa binadamu vinafanana na matunda ambayo binadamu anatumia. Mfano wa kwanza mwingine ni parachichi. Parachichi ukichukua mbegu yake, ukiangalia mbegu yake ni sawa na moyo wa binadamu. Kwa hiyo inasaidia, licha ya kula tu inasaidia moyo, lakini unapoitumia kwa matumizi yako inasaidia vitu mbalimbali katika mwili, kansa, shida za kansa, shida za fungus katika mwili, shida za ngozi. Wale wana shida za ngozi, ukuta mtu ana shida ya ngozi, mtu anakula parachichi anapata faida nyingi.
Nina imani utakuwa balozi mzuri wa miche hii ya miparachichi kutoka Kibidula.
Sawa kabisa.
Asante sana dokta. Tunaendelea
Labda niseme tu kama hivi kidogo, Mungu alivyo mara ya kwanza chakula cha kwanza tupatia ni matunda. Kwa hiyo hili tunda moja hapo mkate ambao Mungu aliotupatia. Kwa sababu Mungu alivyotupatia, kwa sababu ndani matunda ambayo ndani yake kuna mbegu. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 Mungu anasema akatupatia chakula ambacho ndani yake kuna mbegu. Maana yake kwamba binadamu akila kile kitu ambacho ndani yake kuna mbegu atazaa kama jinsi mti unavyozaa. Kwa hiyo nategemea wewe unavyonisikiliza, hata mtazamaji hapo, kula parachichi upate kuzaa kama jinsi miti inavyozaa, kwa sababu makusudi ya Mungu ilikuwa ni maisha ya binadamu yawe kama miti. Kwa hiyo Mungu awabariki sana mnapotazama clip kama hii, ubarikiwe pia unapotumia parachichi. Kumbuka kula parachichi vizuri kwa sababu ya shida ya moyo na magonjwa mengine katika mwili wako. Si kansa tu, si ngozi tu, shida ya kisukari pia inasaidia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Asante.
Msishangae, hapa ni Mafinga katika shamba mojawapo.
Zayoma.
Haya yanakuwa tayari kwa muda gani
Ndio tu
Kwa
yakiwa kwenye mti hapo?
kwa hiyo hii ni miche ambayo tayari imeshapandwa.
ndio.
Naona ni mifupi lakini imeshaweka matunda.
Ndio, hiyo mche una muda miaka 3.
Una miaka 3.
Miaka 3.
Na ni ya design hii.
Ndio.
Kuna miche mingine ambayo ni mirefu pia.
Ni mirefu zaidi ambayo haijafanywa grafting.
Ndio ina
Ndio ile niliokuwa nawaonyesha pale mwanzoni, ambao ukiupeleka shambani ule.
aha. Aha.
Oh, kuja kuvuna matunda, labda wewe sijui na wajukuu.
Kuvuna matunda. Aha.
Sasa.
Kutokana na hili eneo la Kibidula ambalo linamilikiwa na Waadventista wa Sabato.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu Kwa miaka mingi nimekuwa nikisambaza vijizuu ambavyo vilikuwa vinatoka katika eneo hili na sijawahi kufika. Kwa hivyo najivunia kwamba nimefika mahali hapa ambapo neno la Mungu linazalishwa, lakini pia nimeona ni mazingira mazuri na ni eneo kubwa sana la kanisa. Tunajivunia kwa kanisa kuwa na eneo kubwa la namna hii ambalo lina vitega uchumi vya namna mbalimbali.
Asante Pastor. Baba, ninaona hapa kuna mashine. Sijui hii ni mashine ya nini?
Hii ni pambu ambayo inaruhusu maji. Yani hii hapa ndani kuna chujio ambayo inachuja uchafu wote unabaki hapa, hauendi huko shambani. Kwa hiyo kuna muda fulani mafundi watakuwa wanafungua, wanatoa ule uchafu, ndipo maji yanaruhusiwa ku.
Kwa hiyo hii pampu inagawanya maji kwenye hiyo miti ya miparachichi.
Ndio. Kwa mfano huu mguu huu hapa unaweza ukawa unamwagilia ploti namba fulani, kwa sababu hizi ploti si unaona zina namba,
Kwa hiyo inamwagilizia, Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna huu mguu unaweza ukawa unamwagilia ploti fulani kwa muda wa awamu, kwa muda fulani, alafu tena baadaye inakata kwa muda.
Kwa hiyo ni mashine nzuri, inatumia umeme wa kawaida au inatumia sola?
Inatumia sola, lakini mtambo mkubwa huu hapo ndio huu.
Inatumia sola. Basi tukushukuru sana baba kwa muda wako na tunaahidi tutarudi tena.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Unaweza ukaona hapa maji yanavyotoka kwa spidi, ndio hapo, ndio.
Ndio. Aha. Okay. Hiyo ni spidi ya maji ambayo inatumika kumwagilia katika miche. Baba ametufungulia hapa. Ni maajabu ya Kibidula Limited Farm. Karibuni sana kufika katika eneo hili, ni zuri na utajionea uumbaji wa Mungu ulivyo mzuri. Unaweza ukafunga. Naam, ni Zayoma Online TV tukimaliza kuangalia miche ambayo tayari imeshafikisha miaka 3 ya maparachichi. Ninakualika tu mpenzi mtazamaji wa Zayoma Online TV, karibu naendelea kufuatilia vipindi vinavyorusha na Zayoma Online TV vikikuangazia katika sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, vikikuonesha maajabu ya uumbaji wa Mungu. Hii ni Online TV, mimi ni mtangazaji wako Damali Mbogo. Karibu.